Kiukweli tumeona kwenye mtandao, kwa hiyo watakapokuja kwetu tunajua namna gani ya kulihendo. Tukielewana bila shaka baraka zipo, kwa sababu sio wa kwanza, wa pili, wala hata kuwa wa mwisho.
Mkielewana vipi? Ina maana kwamba Simba wamemtambulisha mchezaji ambaye bado ni mali yenu?
Hatuhitaji kusema hivyo kwa sasa, lakini sisi tumeona kwenye mtandao, kila kitu kitakuja baadaye, kitakuwa clear.
Lakini unavyosema kwamba wao wakija ndio mtaangalia mfanye nini, ina maana basi mtakuwa mmemruhusu. Kama sio hivyo, basi na nyie mtakuwa mmepigwa na mshangao wa kuona mchezaji wenu akitambulishwa katika klabu ya Simba.
Of course scenario ni kwamba tumeona kwenye mtandao, we ridhika na hilo bwana Mkule, lakini tunafanya biashara ya mpira. Mpira sasa hivi ni biashara kama unavyojua. Maisha mazuri na progressive ya Yusuf Mhilu kwetu sisi ndio kitu cha muhimu. Hatuhitaji kusababisha chochote ambacho kitasababisha obstacles kwenye career yake ya mpira. Kwa hiyo tumeona kwenye mtandao kuna vitu vya kuvidiscuss, tunaamini tutakaa tutadiscuss, mwisho wa siku tutaelewana.
Hii ina afya kweli? Inawezekanaje mchezaji atambulishwe alafu ndio discussion ifanyike, wakati imezoeleka discussion lazima ifanyike ndio mchezaji atambulishwe? Ina maana hapa basi kuna kitu hakiko sawa, Ali, na unaficha.
Yaani ningependa sana ningekuomba uchukue kwenye pointi ninazokuambia. Tumeona kwenye mtandao Yusuf Mhilu ametambulishwa rasmi Simba. Kuna vitu vya kudiscuss sisi Yusuf Mhilu na Simba, na commitment yetu sisi kwa Yusuf Mhilu ni kumsaidia kuprogress kwenye career yake ya mpira. Hakuna kitu ambacho tutasababisha Yusuf Mhilu afeli kwenye hilo, kama kipo ndani ya uwezo wetu.
Wewe si kiongozi wa mpira?
Ndio.
Hiki ambacho kimefanyika ni professional ama sio professional?
Inategemea unaongelea engo ipi, labda uniambie uko kwenye engo gani.
Nazungumzia engo ya mchezaji kutambulishwa akiwa bado hajamalizana na nyie, ama klabu ambayo imemsajili ikiwa haijamalizana na nyie.
Sijajua umepata wapi kwamba klabu iliyomsajili haijamalizana na sisi au Yusuf Mhilu hajamalizana na sisi. Sijajua hiyo logic umeitoa wapi, lakini kuna vitu vichache ambavyo tutaweka sawa.
Hiyo logic bwana Ali, hiyo logic nimeitoa kwako kwa sababu na Simba wakija ndio mtazungumza nao, wakati shughuli tayari imekwisha malizwa na Simba.
Hapana, kama umesikia hivyo sikukusudia ulichoelewa, umeelewa vibaya.
Kwa hiyo mchezaji Yusuf Mhilu ni mali ya Simba,
Simba wamemtambulisha Yusuf Mhilu, ni mali yao Simba.
na hizi mmetoa baraka zenu nyie.
Sisi hatujaongea chochote, ndio maana nakwambia tutakapokuwa tayari tutaongea kila kitu na itakuwa clear.
Mnashindwaje kuongea? Mnashindwaje kuongea? Mnashindwaje kuongea chochote wakati mchezaji ni mali yenu? Hamuoni kwamba huu mpira mnaupeleka katika sehemu ambayo sio?
Yusuf Mkule, hatuongei kwa sababu kuna watu wanahitaji kuongea au kuna chombo fulani cha habari kiko interested kusikia tunaongea nini. Tunaongea tunapofanya makubaliano ya tuongee nini na kitu gani tunaongea na ni nani wa kuongea. Tutakapokuwa tayari kuongea, tutamseti mtu wa kuongea na kila mtu atajua nini tumeongea.
Mhilu ana mkataba na nyie au amekwisha maliza mkataba na nyie?
Sisi na Mhilu, mambo yetu ya Mhilu tumekubaliana kuto kuyaweka wazi kwenye media. Sisi na Mhilu ni miongoni mwa vitu ambavyo tunakubaliana nao wachezaji. Kwa hiyo hatuko tayari kuongelea chochote juu ya issue ya Mhilu, isipokuwa tu ni kwamba tumeona taarifa za kwamba Yusuf Mhilu ametambulishwa na Simba kama mchezaji wao jana.
Mr. Ali, mbona unatuchanganya Mr. Ali? Vipi?
Yaani mimi sijamuelewa chochote.
Maanake mwanzo umeanza hivi,
Binafsi pia mimi.
Yaani anafanya hiki, mimi sijamuelewa chochote.
mwishoni unamaliza hiki.
Yaani sijaelewa chochote, yani ni yake anataka kutuambia nini yani. Kwa sababu anaonekana huyu kweli kiongozi wa mpira huyu. Sijui anaiongozaje timu yake.
Ngumu.
Anasema hiki, anasema hiki, tumeona kwenye mitandao, ukija hatuna shida na Simba, sijui tutatoa taarifa, hatutaki kumharibia karia yake.
Hatutaki kumharibia.
Yaani ametoa kauli nyingi ambazo ni za kujichanganya tu. Mkule anamuuliza maswali ya msingi kabisa. Yeye angesema bado hatujamalizana na Simba lakini hatutamzuia Mhilu kucheza Simba, Simba wakija tukikaa tukiongea vitu kama hivyo, au hatutaki kumtoa Mhilu kwa sasa.
Na swali la msingi zaidi ilikuwa mna mkataba ama hamna mkataba?
Mna mkataba, hayo mambo sijui hatuna yani
Jibu tunao ama hatuna?
Unajua bado katika ulimwengu wa sasa hivi ambao watu tunazungumzia mpira kama uko katika modern era, ni ushamba kusema kwamba unapoulizwa kama mchezaji mna mkataba naye au hamna, ukasema tumeamua kufanya siri. Siri ni how long the contract is. Lakini kusema kama tuna yani
tena hiyo wala sio hiyo wala sio siri.
Hakuna
na wala yenyewe pia sio
Siri
siri sasa hivi.
siri.
labda inaweza ikawa ni malipo.
Ehe. Lakini kusema kwamba mna mkataba na mchezaji au hamna, Ni kitu ambacho ndio au hapana.
Swala rahisi sana.
Au hata kama Simba imefanya mistake ya kumtambulisha malizana na Mhilu na wao wana mkataba naye, angesema tu kwamba Simba waje tumalizane, kwa sababu anaonekana na hao hawataki kumzuia Mhilu.
Yeah.
Yaani sijui lengo lake la, sijui alikuwa anaongea nini kusema kweli.
Labda hakuwa tayari alikuwa anahofia nitazungumza hiki kinaweza kasababisha hiki na nini na vitu kama hizo. Lakini honestly speaking, kwa maelezo yake jinsi inavyoonekana, Mhilu na Kagera maybe bado wana mkataba na Kagera wanaisubiri Simba kuja mezani.
Na ingekuwa simple tu.
Okay, hawana tabu. Ni simple.
Sasa yani, lakini hapo pia bado kuna utata kwamba inawezekana kweli Kagera na mchezaji wana mkataba. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshamtambulisha.
Lakini na Simba sio vichaa.
Yeah.
Yani Simba nao hawawezi tu kumtambulisha mchezaji ambaye ana mkataba na klabu yake, hawajamalizana na klabu yake.
Kienyeji yenyeji.
Sio Simba hii.
Ni kesi rahisi sana kwa sababu wote wanaonekana wako willing kufanya biashara. Kagera wanaonekana wako tayari kumwacha Mhilu aende na Simba tayari washamaliza. Kwa ni kesi rahisi sana kwa sababu wote wako katika mlengo mmoja. Labda kama Kagera angekuwa anataka kumng'ang'ania Mhilu hapo tungesema kuna issues. Lakini kama wote mnaelekea huko ni kesi tu ya kukaa mkafanya makubaliano yakaisha. Lakini inaonekana haikwenda sawa. Kuna sehemu haiko sawa bado.
Sawa bwana, jitihada za kutafuta upande wa pili Simba zinaendelea. Bwana, tumempata Ezekiel Kamwaga, kaimu afisa habari wa Simba, naye atuelezee kwa upande wao imekaaje hii. Kamwaga.
Leo tena kwa uhakika kabisa tunashusha kifaa kingine.
Leo kifaa kingine kinashuka kutoka wapi, ndani ama nje ya nchi?
Vifaa viko vingi vingi tunafikiria fikiria, lakini nadhani kwenye saa 4 5 hivi tutakuwa tumeshajua ni kipi, alafu muda ukifika kabla leo nadhani mkimaliza kula chakula cha mchana ile tutakuwa tayari tumeshajua yupi ambaye leo tutamtambulisha.
Naam.
Kwa hiyo mtu yupo na leo tunaweza kumtambulisha.
Na jana mmefanikiwa kuinasa saini ya mchezaji Yusuf Mhilu kutoka Kagera Sugar. Imekuwa mmepata changamoto gani katika usajili wake?
Kwanza huyu ni mchezaji ambaye na nimeambiwa na watu wetu wanaofanya masuala ya usajili ambao ni watu wazoefu maridadi kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye amefuatiliwa kwa muda kidogo na anajulikana na watu wetu kwa muda mrefu, na haikuwa kazi rahisi kumchukua kwa sababu alikuwa na mambo anataka kujihakikishia mambo ya kucheza, anataka kuona mambo yake mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani mvuto wa Simba kwake ulikuwa mkubwa sana, na pressure ambayo timu yetu ya usajili ilifanya kwake nayo ilifanya kazi vizuri, na mwisho wa siku amekubali kuja Simba. Na ifahamike kwamba mtu mwingine anafikiri kwamba pengine jina peke yake la Simba linatosha kwenye kumvutia mtu, lakini kuna mambo mengi yanafanyika nyuma ya pazia, hasa hasa kwa wale ambao wanafanya kazi ya usajili, kwenye kushawishi mchezaji kwa nini aje Simba sile timu nyingine na vitu vingine vingi.
Naam.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba Yusuf Mhilu tunaye sasa.
Naam, lakini habari za udukuzi zinasema kwamba mmemsajili mchezaji huyu mkiwa hamjamalizana na Kagera Sugar.
Mchezaji akishatangazwa kwamba amesajiliwa na Simba ni kwamba amesajiliwa na Simba. Hilo ndio jambo pekee la msingi. Ukisikia mchezaji ametangazwa amesajiliwa na Simba, maana yake ni kwamba amesajiliwa na Simba.
Kwa maana hiyo tayari nyinyi mlikwisha malizana na Kagera Sugar na hakuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea.
Jambo la msingi kuliko yote Yusuf Mkule hapa ni kwamba hivi tunavyozungumza na wewe muda huu, wakati huu, Yusuf Mhilu ni mchezaji wa Simba Sports Club na ameshatambulishwa, na haya mambo mengine ya kitu gani yanayofanyika ndio labda atakuwa ni masuala ya kiutawala na kiutendaji, lakini jambo la msingi ni kwamba Yusuf Mhilu sasa ni mchezaji wa timu ya soka ya Simba.
Kiutawala ni pamoja na kumalizana na upande ambao mchezaji alikuwa akiutumikia, ina maana Kagera Sugar. Na Kagera anasema kwamba wao wameshangaa, wanasema wameshangaa kuona mchezaji huyu anatambulishwa hiyo jana kwamba ni mchezaji wa Simba.
Kwenye usajili nadhani jambo ambalo tunatakiwa Yusuf na sisi waandishi wa habari tujitahidi kuwaelewesha watu na watu waelewe. Usajili unapofanyika kuna vitu vingi sana huwa vinafanyika kwenye usajili, kuanzia kwenye swala zima la hatua ya kwanza. Kuna hatua kwenye usajili na hatua ya mwisho kabisa kwenye usajili ni unakuta umemtangaza mchezaji kuwa mchezaji wako. Kwa hiyo ninachokuhakikishia ni kwamba kwa maana ya process za kumsajili mchezaji, process zinazotakiwa kufuata tumezifuata zote, na sasa ndio maana tumemtangaza Mhilu kuwa ni mchezaji wetu. Hayo mengine unayosikia sio maneno ambayo yanaweza yakazungumzwa kwenye vyombo vya habari na kila kitu, lakini cha msingi na kikubwa kuliko vyote ni kwamba Simba imekamilisha usajili wa Yusuf Mhilu.
Bwana, kizazi sana. Edo, tuishi nayo maneno.
Na mimi nataka niamini hilo alosema Ezekiel la mwisho kabisa kwamba Hadi wafikie stage ya kumtangaza mchezaji, basi wamekamilisha mchakato mzima, au Kiingereza wanasema process zote.
Yeah. Yeah.